Mgogoro katika chama cha DAP-K Kenya kinaendelea kutokota huku gavana wa Trans Nzoia ambaye pia ni kinara wa chama hicho akitangaza mrengo mpya unaojiita DAP Kenya Team Tawe anaosema utasukuma mageuzi katika chama hicho kinachopitia mgogoro kwa sasa.
But sisi wale ambao wanaona tuko hapa tunajiita DAP Team Change, Team Change ama Team Tawe, wale ambao tunataka mabadiliko. Kuna wale wengine ambao walikuwa infiltrated na watu kutoka kwa Ford Kenya, na mnaojua SG Ford Kenya, sijui na Ford Kenya walikuja kwa DAP.
We had a meeting today, yes, but Eugene opened up. He said there's a leadership dispute because Natembeya wants his position. So we'll subject the decision of the committee to NEC. Whoever is strong, let him lead the party. And as we follow. And that is the only thing. A leader emerges. If Eugene will emerge, sawa. If it's Natembeya, sawa. We are fellow deputies. Yeah. Wamunyinyi, I don't know where he has gone. And he's a governor, I'm a deputy governor.
The members of COG.
Wamunyinyi is not a deputy governor. I'm where I belong.
Kinara wa chama hicho alijitokeza na kudai kuwa Rais William Ruto ana mpango wa kulivunja chama hicho, madai ambayo ilipingwa vikali na Natembeya akisema chama hicho kimeshindwa kutatua mgogoro wa ndani katika chama.
Kwa Bwana William Ruto, if you think you are going to infiltrate this party the way you did the Jubilee Party of Uhuru Kenyatta, we want to tell you that we have our eyes open. We will not allow you to kill democratic parties such as ours or to undermine multi-party democracy.
What transpired in that meeting and what was being said there are completely different things. Ilikuwa ni mambo ambayo tofauti kabisa. Maana we were talking as a family to resolve the issues that are bedeviling the party. Na hizo vitu ziko from within the party. But when you go out there and you are deflecting, ni kama shida zatoka mahali pengine, it means you are just paying lip service to the problems ambazo zinasumbua. Na sisi tumesema tawe, tumekataa. Maswala ambayo iko ndani ya nyumba pale lazima tung'ang'ane nazo na lazima tu resolve. And in the fullness of time Wakenya watajua ni nani kweli kweli yako kwa upande wa upinzani ama ni nani anataka kupiga kelele ili aitwe aingie kwa serikali.
Na chama hicho sasa kimeunda tume ambacho kitashughulikia masuala ibuka ya chama cha DAP Kenya ili kutafuta suluhisho la haraka kwa siku 30 zijazo.
To the naysayers, I know you must be very disappointed. There are those of you who had predicted that there will be a split in the party today, that there will be a fight here at Chui House. But as you can see, we've come out of this very, very much united.